Ikhwata al-amajid, katika unwani ya khutba yangu ya leo nimechagua kuzungumzia athari ya nia mbaya. Nia ndiyo kila kitu, na ndio maana utakuta Mtume wetu salawatullahi wasalamuhu alayhi akatuambia tutalipwa sisi kulingana na nia zetu, vile tulivyonuia na vile namna tulivyotia. Katika hadithi ile maarufu aliposema, innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa, hakika amali zote zinaangaliwa nia na kila mmoja atakwenda kulipwa kulingana na nia yake. Kwa hivyo nia ina athari kubwa sana. Inapokuwa nia njema ina athari zake, na inapokuwa ni nia mbaya vile vile ina athari yake. Lakini leo katika hotuba hii nimechagua kuzungumza athari ya nia mbaya. Wakati inapokuwa mtu ndani ya moyo wake atadhamiria, dhamiri yake ikawa ni dhamiri mbaya, basi nia mbaya huwa inaharibu kwa haraka sana. Athari yake ya kwanza, mara nyingi nia mbaya haifaulu, na mara nyingi mwenye nia mbaya hufedheheka na kujulikana. Ndio wakasema nia mbaya inavunja na nia njema inajenga. Nia mbaya inavunja kwa sababu malengo ambayo yako katika moyo wa mtu huwa si malengo mazuri. Huku katika jamii akaonekana kama kwamba ni mtu mwema, lakini kumbe ndani ya moyo wake ameficha mambo mabaya. Ndio ukaona mara nyingi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawaachi waumini wakawa wote wataonekana ni kitu kimoja, na ili hali kuna wengine nia zao si nzuri na imani zao sizo imani zinazotakiwa, wakawa wataachiliwa wabaki hivyo hivyo, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataleta jambo katikati ili kuchuja kujulikane waliokuwa na nia safi ni kina nani na waliokuwa na nia mbaya ni kina nani, wema ni wapi na wabaya ni wapi. Kama ilivyo katika suratu Al Imran, Allahu jalla jalaluhu anasema, ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza alkhabitha min at-tayyib. Haiwi kwa Mwenyezi Mungu kuwaacha waumini wawe vile walivyo mpaka Mwenyezi Mungu atakuja kuchagua na kutofautisha na kutenganisha kati ya wabaya kutokamana na wema, kama vile mchele unavyochaguliwa katika sinia kukatolewa mchele mbaya ukabakishwa mchele mzuri. Kwa hivyo ndugu zangu, hizi nyoyo zetu zimebeba nia mbalimbali. Ni muhimu sana Muislamu iwe kila wakati unafanya tashihi ya nia yako katika matendo yako unafanya kwa ajili ya nani, na ndani ya moyo wako kila wakati nia yako iwe nzuri kuliko kuwa na nia mbaya, kwa sababu moyo ni msitu na ndipo mahali ambapo Allah jalla jalaluhu anapopatizama. Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum. Allah hatizami sura zenu wala mali zenu, lakini mahali anapotizama Mwenyezi Mungu anaangalia nyoyo zenu, na anazijua vizuri sana. Ndio ule mshairi akasema, Allahu yadri.
Tudhmiru wa ya'lamu ma tukhfi wa ma tudhhiru. In khada'ta an-nasa lam tastati' al-khida'a man yatwi wa man yanshuru. Allahu ya'lamu, Mwenyezi Mungu anajua ma tudhmiru, yale yaliyowekewa dhamiri katika nyoyo za watu. Wa ya'lamu ma tukhfi wa ma tudhhiru, na anajua yaliyofichwa na yaliyodhihirishwa. In khada'ta an-nasa, ikiwa utawadanganya watu, lam tastati', lakini elewa kwamba hutaweza khidaa man yatwi wa man yanshur, huwezi kumdanganya yule anayekunja na kukunjua. Ana uwezo wa kukunja na kukunjua, hata mbingu ataikunja hii. Yauma natwi samaa katwi sijilli lilkutub. Huyu ambaye atakuwa na uwezo, huwezi kumdanganya. Ndipo akasema waasiru qawlakum au jaharu bihi innahu alimun bidhati sudur, ficheni kauli zenu, ficheni kauli au dhihirisheni. Innahu alimun bidhati sudur, ya Mwenyezi Mungu anajua yaliyomo vifuani kuna nini ndani. Ala ya'lamu man khalaq wa huwa al-latif al-khabir, hivi asijue aliyeumba naye ni latifun khabir. Kwa hivyo ndugu zangu na wazee wangu watukufu, nia mbaya ina athari mbaya, na nia mbaya ina reaction, inaharibu kwa mujaradi wa mtu tu kule kuitia ndani ya nyoyo yake au nyoyo zake au moyo wake, basi huwa pale pale athari ya ile nia mbaya inakuja. Angalia katika Qur'ani kuna sura moja imetueleza kisa cha mzee mmoja ambaye alikuwa akiishi zamani kule Yaman, kama ilivyo katika moja miongoni mwa kauli za wanavyuoni katika kutafsiri sura hii. Wakasema kule Yaman zamani kulikuwa na bwana mmoja au mzee mmoja alikuwa na shamba lake. Hilo shamba lilikuwa mashallah limejaa neema ya vyakula. Huyu mzee alikuwa ana kaida na desturi, kila wakati mazao yanapokuwa tayari ilikuwa anafungua gate kwa maskini, akiwaambia maskini, huu sasa mwaka umefika wa kuingia na nyinyi kufaidika. Basi ilikuwa akiwachilia maskini wakichukua vyakula pale ndani. Huyu mzee akaja wakati akafariki. Alipokufa, wanawe wakasema tukae meeting sasa, mzee amekufa, to discuss about shamba lile. Hawa maskini, masala ya kuwa ati tutakuwa tukiwaendeleza kuwapa kama mzee ile, basi wasiume kitu, wasipate kitu. Wakapanga na wakaekania ya kuwa maskini hawatapata tena ule msaada ulikuwa wakiupata tena. Qur'ani yasema wala yastathnun, tena hata hawakuvua, hawakuweka except au isipokuwa fulani na fulani ndio tutampa. Wasema wote hawapati kitu. Basi ile nia tu walipokuwa wanapanga wao, wanapanga asubuhi alfajiri wataamka ili waende wakavune kila kitu, maskini wakija hakuna chochote. Nia zao hizi walizozipanga tena, baada ya mmoja wao alikuwa mwema katika wale ndugu, akiwaambia jamani, nyinyi msiweke nia mbaya, msiharibu wema wa mzee wetu. Lakini wapi, asikizwe mmoja kwa wengi, wakawa hawataki maneno yake, wakapanga kuwa watakwenda vuna asubuhi ili wahakikishe maskini wakija wamekosa. Basi vile wanaweka zile nia ule usiku, angalia nia mbaya ilivyokuwa na athari.
Allah subhanahu wa ta'ala lile shamba lilimpelekea msiba wa moto, likenda likaunguzwa lote. Usubuhi wameamka, wanamshana haraka haraka, wananong'onezana, usisleki wewe, inuka mapema kabla hao maskini hawajaamka, twendeni. Wanamshana wakimbilie shambani. Wakaanza kuamka mapema, wanakwenda wakidhania kuwa wataweza, na huku wanasema alla yadkhulannaha alyawma alaykum miskin, leo maskini asiingie kabisa. Wakifika kwenye lile shamba walidhani wamepotea, shamba lote limewaka moto. Sasa wakawa wanasema inna ladhalun bal nahnu mahrumun, sisi tumepotea bali tumenyimwa. Yule mbora wao akawaambia, niliwaambia nini nyinyi? Niliwaambia msiweke nia mbaya, lakini hamkusikia. Sasa mumeona haya yametupata kwa sababu ya nia zetu mbaya. Wakaanza kulaumiana, wakajuta, mwisho wakaamua kwamba sisi tumejidhulumu nafsi zetu, tunarudi kwa Mola wetu turekebishe haya makosa, huenda asa Mola wetu akatupatia yaliyokuwa mazuri. Mwisho wa aya hizo Mwenyezi Mungu akasema kadhalika aladhabu waladhabu alakhirati akbar, hivi ndivyo jinsi nia mbaya, wale wanaweka nia mbaya adhabu yao hapa duniani ya nia yao mbaya itakavyokuwa, wala adhabu alakhirati akbar, isipokuwa adhabu ya akhira ni kubwa zaidi. Lau kanu ya'lamun, lau wangelijua. Mwenyezi Mungu akasema inna balawnahum kama balawna ashabal janna idh aqsamu la yasrimunnaha musbihin wala yastathnun watafa 'alayha ta'ifun min rabbika wa hum naimun fa asbahat kassarim fatanadaw musbihin an ighdu ala harthikum in kuntum sarimin fantalaqu wa hum yatakhafatun alla yadkhulannaha al-yawma alaykum miskin wa ghadaw ala hardin qadirin falamma ra'awha qalu inna ladallun bal nahnu mahrumun. Qala awsatuhum alam aqul lakum lawla tusabbihun qalu subhana rabbina inna kunna zalimin. Faaqbala ba'duhum ala ba'din yatalamamun qalu ya waylana inna kunna taghin asa rabbuna an yubdilana khayran minha inna ila rabbina raghibun. Kadhalika al'adhabu wal'adhabu al-akhirati akbar law kanu ya'lamun. Hiyo ndio athari ya nia mbaya. Wanasema siku moja kuna mfalme miongoni mwa wafalme waliokuwa wakiishi katika dunia hii. Huyu mfalme alikuwa anapenda sana kusakasaka wanyama porini kule. Sasa katika kule kusaka kwake maji yakamwishia. Aliposongea mbele akaona bustani nzuri, shamba zuri, akaona wacha niingie hapa niombe maji. Alipoingia akampata mmiliki wa shamba lile, ni kijana sharp. Akamwambia, naomba unisaidie na maji. Yule kijana akamwambia, hapa katika hili shamba maji yameisha. Basi akamwambia, nitafutie hata kama ni tunda nile nipate kulowesha koo yangu, maana kiu imenizidi. Basi yule kijana akamwangushia rumani moja.
Kila rumani lile likamvutia sana kwa utamu ambao uko ndani yake. Baada ya kumeza baadhi ya rumani lile, ndani ya moyo wake akasema, kijana mdogo anamiliki shamba hili, mimi ni mfalme, huyu halipati tena kuanzia sasa hili shamba, nitamdhulumu, nimnyang'anye. Ndani ya moyo wake anapitisha maneno haya, nitampokonya shamba hili. Ile nia yake ilipokuwa hivyo, alipomaliza rumani lile akaitisha rumani lingine. Alipopewa akila rumani likawa chungu sasa, akaanza kuhura. Akamuuliza kijana yule, ama mti huu ni tofauti na ule ulionipa, ama ni mrumani ule ule? Mbona hili liko chungu si tamu? Akamwambia mti ndio ule ule. Akamwambia, mbona sasa lile lilikuwa tamu ili chungu? Yule shaba akamwambia, la'alla al-amira taghayyara niyata, huenda huyu mfalme au amir nia yake sasa imechange, kuna kitu labda umepitisha ndani ya moyo wako. Akashtuka yule, akaona kweli mimi nilikuwa nimeshatia nia huyu kumpokonya shamba hili. Basi pale pale yule amira mfalme akabadilisha nia yake bila ya kumwambia, ndani ya moyo wake sema huyu simpokonyi tena shamba lake. Kisha akamwambia, hebu niongeze tena tunda lingine. Akapewa tunda la tatu. Alipokula akalipata liko tamu hata zaidi ya lile la kwanza. Hapo ndipo amira mfalme huyu akamuuliza yule kijana, mbona nashangaa naona tunda hili sasa limekuwa tamu hata kuliko la kwanza, bima salahat, kwa kitu gani limekuwa zuri? Kijana huyo akamwambia, bisalahi niyatil amir, akamwambia hili tunda limerudi kuwa tamu kwa sababu ya nia ambayo aliyokuwa nayo amiri huyo. Kwa hivyo mambo yanapelekwa na kubadilishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwetu sisi kulingana na nia zetu vile ziko. Na Allah kubadilisha mambo ya mtu na hali ya mtu huwa yeye mwenyewe nia yake na nafsi yake imebadilika. Ndipo ukisoma katika Suratul Ra'd akasema, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, kwamba Allah habadilishi yaliyoko kwa watu mpaka watu wabadilishe yale yaliyoko katika nafsi zao. Wakibadilisha ndani ya nafsi zao, basi na Allah Subhanahu wa Ta'ala analeta mabadiliko. Na ndugu zangu, nia mbaya siku zote inakutumbukiza mwenyewe katika kisima. Nimewahi kumsikia mmoja katika mashehe zetu, Allahu yarhamu, ametoa kisa kimoja, anasema kulikuwa na mwanamke mmoja, kulitokea magombano kati ya yeye na mume wake. Huyu mwanamke akaenda kwa mtu ambaye kwa dhana yake aliyodhania kwamba ni mtu mzuri, akaenda kumshtakia shida zake. Alipomwelezea matatizo bainahu wa baina zaujati, kati yake yeye na kati ya mumewe, yule mtu akamwambia, mimi kuna dawa nitakupatia, huyo mumeo umtilie katika chakula, basi inaitwa dawa ya mapenzi, atabadilika, atakupenda. Mwanamke akaichukua dawa ile, akaenda akatayarisha chakula, alafu akamtilia mumewe. Yule mume alipokula kile chakula Akaanza kusikia vibaya, mara mapovu yanatoka, mara maskini kukimbizwa, kufika njiani roho ikatoka, kafariki. Mwanamke akaona, dawa hii imekuwa hivi tena, lakini akaiweka katika nafsi yake, akakaa eda mpaka alipomaliza eda, yule bwana aliyokwenda kuchukua ushauri na akampatia ile dawa, akaenda yeye sasa kwenda kumposa. Kumbe yote haya aliyoyafanya ilikuwa nia yake ataka kumuua mumewe ili apate amuoe yeye. Basi yule mwanamke alipopata habari yeye ndiye amekuja kuposa, alifurahi sana, akamwambia nimekubali 100%. Akamuoa, akaishi naye pale mwanzo mwanzo, mapenzi moto moto. Mpaka siku hiyo ikafika, mkewe akamtayarishia chakula kizuri, akakaa pale, akawa anamlisha. Katika ile hali ya kumlisha na huku anampepea, akamwambia, mume wangu, wewe unakumbuka kuna siku mimi na ule mume wangu wa kwanza tulikosana, nikaja kwako kutaka ushauri, ukanipatia dawa, ukaniambia nimtilie kwa chakula hiyo utakuwa na amani. Nakumbuka vizuri sana, nakumbuka nini? Baba, basi ile dawa mimi sikuitia yote, nilitia nusu na nusu niliiweka. Sasa mimi naona mimi na wewe sasa hivi mapenzi yetu hapa naona hayaendi vizuri. Kwa hivyo dawa ile ile nimekutilia hapa katika chakula na chakula shashiba. Ikaanza, hailiwi ile, hailiwi vipi? Hailiwi. Si mume wangu ameenda na wewe vile vile utakwenda. Ndio Mwenyezi Mungu akasema, wala yahiqu al-makru sayyi'u illa bi ahlihi, wala yahiqu makru sayyi'u illa bi ahlihi. Kama Waswahili wanavyosema, kila mchimba shimo huingia mwenyewe. Kwa hivyo ni muhimu sana hizi nia zetu tuwe makini sana, ziwe mara nyingi tunazitizama huku na kule. Bali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku nyingine aliwahi kutajiwa mtu fulani amesema maneno fulani. Mtu gani huyo? Kuna mtu alimuona mtu ana uwezo, ana mali, lakini yale mali yake akawa anatumia kufanyia mambo maovu maovu. Huyu bwana akamtamani yule bwana, akasema laita li malun mithla mali fulanin fa'amiltu fihi bima amil, laiti mimi nami nipate mali kama ya fulani nifanye kama anavyofanya yeye. Yule bwana alikuwa yudhayi'u almala wa yal'abu bihi, akichezea mali na akiyapoteza kwa mambo ya upuzi. Huyu bwana mwingine akamtamani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema maneno haya ndiyo tuyasikize kwa makini tupate kujua ubaya wa nia mbaya. Akasema huyu bwana aliyemtamani huyu mwingine, hata kama hajapata mali hayo, kwa nia yake hiyo mbaya kwamba lau akipata pesa au mali atafanya kama yule mwingine, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema fahuwa biniyatihi, atahukumiwa kwa nia yake hiyo hiyo. Kisha akasema fahuma fil wizri sawa, wote wawili hawa katika malipo watakayolipwa yatakuwa ni sawa sawa, kwa sababu ya nia hizo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunamuomba atupe nia njema, atutakamanishe na wema, atupe husnul khatima inda al-maut. Aqulu qawli hadha fastaghfirullah li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala Mmoja alikuwa akiitwa Shaiba bin Uthman. Huyu sahaba kabla ya kusilimu alipanga kumuua Mtume sallallahu alayhi wasallam, akasema nikipambana naye Muhammad nitampiga upanga tu. Siku hiyo akafanikiwa katika vita vya Hunain, akaja akapambana na Mtume sallallahu alaihi wasallam face to face, akawa anatoa upanga wake anataka kumpiga, ukaja moto au miale na mwako wa moto ukaja mbele yake karibu kumuunguza, akahofia upanga ule hakuweza kumpiga Rasulullah, akauregesha ndani na Mtume asimuone. Kumbe tayari zamani Bwana Mtume amemuona. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuita ya Shaiba, akamwambia idnu minni, njoo karibu hapa, njoo na mimi. Akasongea. Alipomsongelea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, famasaha fi sadri, akaweka mkono kifuani mwake, kisha akamwombea dua, akasema Allahumma a'idhuhu minash shaitan, Mwenyezi Mungu muhifadhi huyu na shetani. Asema Shaiba ibn Rabia, hawa Shaiba ndio kabila mpaka leo ile Al-Kaaba kule Maka, wao ndio familia yao ndio wanaosimamia. Asema mimi Rasulullah alayhi salam aliponiambia dua ile, pale pale moyo wangu uligeuka na nia yangu mbaya ilibadilika haraka, ikawa ndani ya moyo wangu hakuna ninayempenda kama yeye, hata kuliko nafsi yangu. Asema baada ya hapo Mtume sallallahu alayhi wasallam akaniambia, basi njoo upigane upande wangu dhidi ya maadui, na mimi bado sijasilimu. Nikasimama upande wake nikawa napigana dhidi ya maadui. Asema yale mapenzi na nia ilipobadilika, ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwangu mimi nampenda kuliko yote, mpaka anasema lau babangu angekuwa hai wakati wa vita hivi, engelikuja kutaka kumdhuru Rasulullah, pia ningelimuua. Akapigana mpaka mwisho wa vita. Baada ya vita kumalizika, bwana Mtume sasa anaingia katika hema lake, huyu Shaiba akaingia ndani, akamfuata. Alipoingia ndani ya hema, Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia Shaiba, alladhi arada Allahu bika khairun mimma aradta li nafsi, yale aliyokuwa anakutakia Mungu kwako ni bora kuliko hayo uliokuwa unayataka kwa nafsi yako. Sema baada ya maneno haya, fahaddathani bikulli ma dhamirtu fi nafsi mimma lam adhkurhu li ahadin qat. Alafu Mtume akaniambia ile nia yangu mbaya ilikuwa na dhamira zangu zote nilikuwa nimezipanga katika nafsi yangu, na mimi nilikuwa sijamwambia mtu yoyote. Akaniambia wewe ulikuwa na nia mbaya fulani fulani, ulikuwa lengo lako unataka kuniua mimi. Asema aliponiambia maneno haya, faqultu ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Nilipiga salamu, nilipiga shahada hapo hapo, nikaingia katika Uislamu hukuniambia mambo ambayo yalikuwa yamefichwa ndani ya moyo wangu na mimi sikumwambia yote. Baada ya hapo anamwambia Rasulullah, istaghfir li, Mtume wa Mungu niombee msamaha, siku zote niwe na nia njema. Istaghfir li, niombee msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Bwana Mtume akamwambia ghafara Allahu lak, Mungu atakusamehe. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat al-ahya'i minhum wal amwat برحمتك يا مجيب الدعوات. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يؤتكم ولذكر الله تعالى أكبر